Hamjambo marafiki zangu, leo tutapika sambusa kutumia mkate wa slice. Na haya ndio mahitaji yetu. Tutahitaji kuku, kata vipande vidogo vidogo, mayonnaise na pia spices. Tutahitaji pia carrots. Spices, unaweza ukatia spices zozote of your choice zenye ambazo wewe mwenyewe wapenda. Tuongezea pia limau. Hivi ndio viungo ambavyo tutatumia leo, na tutatumia pia slices za mkate kama manda ya kufungia sambusa zetu. Hizi sambusa ni tamu ajab. I hope mtazipenda na mtazijaribu. Yes, karibuni katika channel yangu Cook with Mamu Mia J, Cook with Auntie Mamu ama Pika na Mama Uba. Kama huja subscribe, tafadhali usisite, bonyeza hilo neno subscribe na uguse kengele uwe wa kwanza kupata video zangu kila ninavyozituma. Karibuni sana tupike pamoja. Weka kuku kwenye frying pan iliyopata, usiongeze mafuta. Weka tu hivyo hivyo and then ufunike, uache kuku ajipike vizuri. Koroga koroga kidogo, funika ili apate joto, aive haraka. Na sasa hapa tunaona kuku yuko half cooked. Tutaweka sasa karoti zetu. Kwa sababu karoti hazitaki kuiva sana, sitaka iwe ile crunchy kidogo ukitafuna ile. So utazichanganya changanya hapo kidogo zipate moto na carrots ziive, changanya vizuri kabisa. Pishi hili ni zuri sana na tamu ajabu. So hapa kuku wetu mchanganyiko wote amechanganyika vizuri, ameiva vizuri, tayari kwenda kufunga sambusa zetu. Na hakikisha imekauka kwa sababu isiwe majimaji ikaroanisha ule mkate. So hapa tutaanza kufunga sambusa zetu tukitumia slice zetu za mkate. Okay, kwanza tutaanza na kutoanisha kando na kando ya mkate. Tutakata huku pembeni pembeni, tubakishe ile nyama ya katikati peke yake ya mkate. And then tutatumia rolling pin ama kifimbo ili kuipanua hiyo slice na kuifanya pia iwe nyembamba zaidi. So wajua mkate ni mnono, sasa tunaufanya uwe mwembamba na ujipanue vizuri. Lakini polepole hakikisha gently usikate mkate, usije ukapasuka. So yes, marafiki zangu, msiache kunifollow kwenye social media zangu. Natumia Mamu Mia J katika Facebook na pia katika Instagram Cook with Mamu Mia. Majina yangu yote ni sawa kwa social media zote. And then hapa tutaanza kufunga sasa tukitumia maji masafi, maji meupe tu. Tutapaka kwenye mkate kisha kukunja cone kama hivyo, utapaka maji yako vizuri. Tuanze kufunga sambusa zetu. Funga vizuri kwa chini, bana kabisa ili upate cone yako iwe kama hivi yangu. And then badala ya hapo tutaanza kutia ile filling yetu ya kuku. Tia kwa makini na usishindilie sana usije ukaupasua mkate. Tia kama hivyo and then paka tena maji kama mfano vile ukifunga sambusa, alafu utaibana sambusa yako vizuri kama hivyo. Unaona tumepata sambusa yetu. Ongeza maji hapo. Ukipaka maji tu, uzuri wa mkate ukiupaka maji unagandiza vizuri. Tumegandiza sambusa yetu hapo ya kwanza. Taenda kwa nyingine ya pili. Lakini hapa nilikuwa nimesahau kuongezea mayonnaise kwenye kuku wangu. Huyu kuku kwanza tulimpika na mayonnaise, na wakati wa kufunga pia akisha poa utatia mayonnaise uchanganye naye. Hii inaipa ladha nzuri sana ajab kwenye sambusa yako. Lakini hii pia si lazima, ni ukiwa wapenda utaongeza, kama hupendi ukishakaranga tu hivyo inatosha. Lakini mimi napenda ikiwa na mayonnaise. So tutaroll tena mkate mwingine. Slice yetu hiyo nzuri tuiroll makini polepole vizuri, usiichane.
Fanya iwe nyembamba vizuri. Hapo basi, toa hiyo alama ya mkate mkavu kwa kando, toa vizuri. Yes, marafiki zangu, msiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama ni mgeni katika channel yangu, usiache kusubscribe. Na kama ulikuwa usha subscribe hujagusa kengele, tafadhali gusa kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kupata video zangu wakati wote nitakapozituma. So yes, unaona cone yangu nyingine hiyo imekuwa maridadi nzuri kabisa. Tutajaza tena filling hapo and then tufunge, na kisha hapa tutaendelea mpaka tumalize sambusa zetu zote. Zitamu kweli hizi sambusa, najua mtazienjoy. I hope you try this, my friends. Naifunga na hii pia vizuri. Sambusa nzuri, hazina gharama nyingi na hazitumii muda mwingi pia. So hapa nimekoroga yai langu, nimevunja mayai mawili, yalikuwa ni madogo. Haya mayai ni ya kuchanganyia sambusa ili tuweke breadcrumbs. Sasa hapa tutaanza kuweka mayai. Paka mayai vizuri yaingie kabisa vizuri kwenye sambusa, and then uiweke kwenye breadcrumbs, uipake breadcrumbs vizuri. Tutaendelea hivi sambusa zetu zote tuzipake breadcrumbs zikolee vizuri kabisa, ndio twende kwenye kuchoma ambao ndio last process yetu ya leo. So mafuta yamepata, nimeanza kuweka sambusa zangu. Hakikisha mafuta yako yamepata vizuri, lakini sio makali. Usipike na moto mkubwa, pika na moto wa medium heat, kwa sababu utakapopika na moto mkubwa sambusa zitaiva juu, ndani zitakuwa hazijaiva. Lakini medium heat sambusa zitaiva ndani na nje pia zitakuwa zimeiva vizuri na crunchy kabisa. So tutie sambusa zetu sasa. Sambusa zinachemka vizuri. Geuza sambusa zako, ukiziona zimeanza kuwa brown kwa chini, anza kugeuza sambusa zako ili zisiungue upande mmoja. Zigeuze kama hivi. Ni sambusa nzuri zavutia na tamu pia. Unaona sambusa zilivyo, sambusa nzuri kabisa hizi, najua mtazipenda. So yes, tumegeuza sambusa zetu ziive kwa pande zote mbili. Na hapa sasa sambusa zetu kama unavyoziona, wow, ziko tayari kabisa kutoka kwenye mafuta. Tutaanza kuzitoa kwenye mafuta sasa. Sambusa zetu ziko tayari kuandaliwa. Asanteni sana kwa kuangalia chaneli yangu. Msikose kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki. Sambusa hizi ni nzuri na ni fast snack, yani ni fast chap chap. Ukiwa na mkate na nyama, wewe ushatengeza sambusa yako, ama na tuna ushatengeza, ama pia vegetable unaweza pia ukatengeza. So yes, welcome to my channel, nawapenda sana. Msikose kuangalia video zangu zitakazofuata. Bye bye.